I want us to read the book of Timothy.
Mtu ambaye anaweza chukua hii anaweza kuwa mzuri sana ya mtu. Hata imeanza kuhesabu. Nataka niingie katika kitabu cha Timotheo.
I want us to read to the book of Timothy.
Timotheo wa kwanza.
First Timothy.
Timotheo wa kwanza.
First Timothy
Mlango ni wa 3.
Chapter 3.
Mstari ni wa 8 hadi 16.
Verse 8 Until verse 16.
Nataka niongee na mtu mahali hapa.
I want to speak to somebody this morning.
Mara mingi viongozi tunaichukulia kama kitu ya kawaida.
Many times we take leadership as a usual thing.
Mara mingi uongozi imefanya watu wameichukulia kawaida.
The leadership it has taken as you take it as a normal thing.
Imefika wakati uongozi wetu ikawa labda tulipwe.
The leadership, it is like we want to be paid.
Lakini nataka nikupeleke katika hiyo kitabu ya Timotheo.
But I want you to read the book of Timothy.
Wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8.
First Timothy chapter 3 verse 8 Up to verse 13.
Hadi 13. Tunaongeleshwa kiongozi.
We are being spoken about leadership.
Tunazungumziwa kiongozi ambaye anajielewa.
It is a leader who understands himself.
Haijalishi unajua hujui.
It doesn't matter that you know or you don't know.
Lakini tayari tunaangalia tabia ya mtu.
But it looks in your behavior.
Tunaangalia kile ambacho Mungu anataka kusema na mtu.
They look upon your life what God wants to speak to you.
Tunaangalia jinsi mtu mwenyewe anavyojipeleka.
It is how you go with yourself.
Na nikapata mtu ni kiongozi, lakini tayari kuna vitu anafanya kisirisiri.
It shows that you are a leader. But there is something that you are doing secretly.
Lakini nikawa ninaenda katika hilo neno.
While I was reading that chapter,
Nikataka kujua sana kiongozi ni mtu wa aina gani.
I wanted to know who is a leader.
Nikataka kutafakari sana kiongozi ni mtu wa aina gani.
I was trying to think to know how the leader is.
Nikaanza kuelezewa
They told me
wale viongozi ambao wanahitajika,
the leadership who are needed.
na nikaangalia huku na kule, nikaona makanisa vile imeachilia uongozi, uongozi wa kishetani.
I go here and there. I see the church the way they have released the leaders, the leaders of darkness.
Na nikawa ninauliza Mungu, hata kanisa la Gatimu litakuwa hivyo?
And I was asking God, how the Gatimu church it will be.
Lakini Mungu akasema wazungumzie haya
But God told me to speak to you about this,
ili wajielewe, wajue ni nini watafanya, kwa sababu hao watu ni waungwana kuliko wale wa Thesalonike, ni waungwana kuliko wale ambao tunaona wa mataifa.
so they can understand what they can do. Because those people, they are very good in the Thessalonians. They are not those people of our nation.
Haleluya!
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to tell you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka nizungumze na wewe kiongozi, kama mtu amepata neno hilo anisomee.
I want to speak to you as a leader. If you have gotten that one, read for us.
Inasema Timothy wa kwanza inasema
Sasa sheria ya Wakristo inasema unasimama ndio ufanye nini? Hiyo inaonyesha tayari kabla upeane kwa Mungu heshima, unaanza na mimi.
That one shows that before you give it to God, you respect the pastor.
Ehe, soma.
Timotheo 3:9 inasema, vivyo hivyo mashemasi nane na wawe wastahimilivu, wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. 9 inasema, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. 11. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. 12. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. 13. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri Na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Siri ya dini yetu.
Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umepeana siku ya leo, uweze kulinena mbele ya watu.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the word that you have given this day so that you can speak to your people.
Ninaamini mtu anaelewa mahali hapa.
I believe somebody is understanding this place.
Ninaamini mtu anaelewa mahali hapa.
I understand that somebody is understanding this place.
Naamini mtu anakuwa na moyo wa ushujaa.
I know there is somebody who is getting a giant heart.
Anaposikiliza neno hili linamuongoza.
He will be leaded with his word.
Baba, nisaidie kwa jina la Yesu nimeomba.
Father, help me. In the name of Jesus, I pray.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niongee na kiongozi.
I want to speak to the leader.
Nataka niongee na wewe kiongozi.
I want to speak with you as a leader.
Nataka niongee hata na yule ambaye sio kiongozi, lakini ako na haja ya kuitwa kiongozi.
I want to speak with that person who is not a leader. But he has that entire heart.
Kiongozi sio tu kiongozi.
It is not only a leader.
Kiongozi tu sio tu picha.
A leader is not only a picture.
Kiongozi sio tu kuonekana.
A leader is not to be shown.
Ni mambo ambayo yanahitaji yajulikane kwako.
It is something that you need to know.
Ni sifa ambazo zinahitaji julikane kwako.
That is a praise that you need to have.
Nikaona jinsi watu wanavyofurahia wakati nilikuwa ninaitwa mchungaji.
I know the people are happy. When I wanted to be called a pastor,
Nikaangalia nikaona uchungaji wangu, nikawa ninatumia jina langu la uchungaji, lakini nikapata nimeanza kupoteza uhusiano wangu na Mungu.
I was seeing my pastor. I was using my name of a pastor. But I was losing my relationship with God.
Nikarudi kuuliza ni kwa nini hakuendani kulingana na uchungaji wangu, lakini ikaonekana sio uchungaji tu, ninahitaji nijitahidi zaidi.
I was asking myself some questions. How am I not going with my pastor? It is not only pastor. I need to move forward so far.
Haleluya! Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe ambaye siku ya leo ni siku njema ambayo ninataka nikabidhi mamlaka, nikabidhi urithi mbele zako.
Hallelujah. I want to speak with you today. It is a good day. I want to give it this authority to you. I want to give it this authority to you.
Urithi huu itakuongoza.
This authority will show you the direction.
Nikaona wengi wakiwa wanaepa kazi ya Mungu, wakafika mahali wakasurrender, wakakataa, wakasema ya kwamba sitafanya tena, lakini wajajua kuna mamlaka, kuna yule ambaye alipeana mamlaka.
I know people, they normally move from the work of God. They normally surrender the work of God. They normally say that will not do it again. But they don't know there is authority. There is that person who gave the authority.
Kwa hivyo kiongozi ni yule ambaye Biblia inazungumza kwa heshima, ni kiongozi ambaye ako na heshima.
So the leader is that person. The Bible is talking to the honor. That is somebody who has honor.
Lakini nikaangalia wale ambao ni viongozi, imefika wakati wakati anaitwa hata kukuja anakataa, wakati anaitwa kukuja anakataa, wakati anatumwa kuenda anakataa, lakini upande mwingine yeye ni kiongozi.
I was looking to those people who are leaders. They've reached a place when he's called, he's not coming. When he's called, he's not coming. When he's sent, he's not going. But to the other side, he's calling himself a leader.
Lakini wacha nikwambie, heshima ni kitu ya kwanza.
But let me tell you, honor, it is the first thing.
Biblia inaongea hatua ya kwanza kwa yule kiongozi ni lazima apeane heshima, ni lazima awe mtu ambaye anajiheshimu na anaheshimu wengine.
The Bible says the first opportunity to that leader is somebody who is supposed to give honor. Is somebody who is respect himself. He respects other people.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the living God.
Kwa hivyo siku ya leo ninajua ya kwamba uongozi huu ni uongozi ambao utafanya watu wasonge karibu na sisi.
So today, I know that this leadership, it is a leader that I know you will do it. You will move